Nilikumisi. Wow, ulikuwa wapi jamani mwanangu? Mamako nimepata tabu hivyo kutafuta jamani. Hem, twende nyumbani kwanza mwanangu utaniambia.
Oa, Simba ya mwaka huu nakwambia wataua watu.
Ni moto.
Hatari sana.
Simba gani wewe?
Oa blaza, unakataa nini? Unakataa nini?
Oa mwanangu, msikiliza. Hakuna kikosi wana
Sikia.
Aliyesajiliwa maajabu ni nani?
yani
Wewe, subiri nikuoneshe. Unamjua Uchazi? MVP wa wapi? Wa Ivory Coast huyu.
Ni mashine kaka hii.
Angalia.
Mashine bara sana.
Sasa mashine gani huyu muuza kahawa huyu?
Hamna.
Ah wewe.
Kwanza tunaongea sana.
Oa ndo kinaonana, ndo
Oh, mudumu.
Ndo
kinaonana.
Mudumu.
kinaonana hawa.
Ah wewe.
Rudisha hapa.
Unajua nini mwanangu?
MVP huyo zaidi ya Aziz Ki.
Unajua nini? Hakuna yani Simba haiwezi kufanya muunganiko sawa kwa wakati mmoja.
Oh.
Saizi wamebomoka. Yani hicho kitu hakipo, watapigwa sana.
Hamna.
Wewe ngoja uone. Chama sikashatua chama. Sasa subiri utaona mwenyewe.
Hamna kitu kama hicho. Oh, mudumu hamia yule.
Chama yule.
Wewe.
Wamudumu weka kahawa humu.
Unasikia chama ama chama sasa hivi nani? Ni mwanachama wa nani wa Chadema.
Unasikia wanachokiongea?
Sasa nyie mnawasajili kina Chemushwi, mnawasajili kina nanili. Alafu mnaanza kuongea ongea vitu ambavyo havieleweki.
Sasa oh, sikieni. Oh, sikieni kwanza.
Alafu sikieni.
Tuongee mada za muhimu.
Tuongee mada za muhimu.
Unajua bana, kwenye hiki kijiji sasa hizi kuna mambo yanatokea. Umeona?
Mambo gani?
Yaani kuna mambo ya maajabu maajabu.
Kama
Kule mtoni sasa hizi watu wanatoka wanakimbia, wanasema wameona jini.
Bwana. Mimi hata mimi nilisikia. Sawa, ilikuwa ni juzi napita, sawa.
Ndio. Ndio.
Nikakutana na katoto kama machale kale.
Ndio.
Kakanambia kwamba daza, naomba unisindikize hii njia sio salama saa hizi.
Ndio.
Nikamwambia mtoto hichi kijiji cha kwetu, mtoto naogopa nini hapa kijijini? Kijijini mbona usalama tunaishi, shida nini? Hem, malizia hiyo story tusikie.
Alafu unajua nini?
Huenda hicho kitu nisikia mimi mwenyewe.
Unajua nini? Ndio. Yaani mimi katika kupita pita kwangu, katika pita pita zangu, nilikutana na mtu akaniambia hiyo taarifa.
Ndio.
Ila sikuwa na uhakika nayo, ikabidi nikamuulize rafiki yangu mmoja.
Ndio.
Kumuuliza yule rafiki yangu akasema hizo taarifa ni kweli.
Ndio.
Sasa sikujua. Mnaonaje tuende tukahakikishe siku moja?
Hilo ni swala la kawaida.
Hamna.
Mimi nakubaliana na wewe bwana mkubwa, mimi nakubaliana na wewe.
Hayo maswala hayo hapo sisi tunasikia kwenu.
Sisi tunaenda. Bwana mkubwa.
Sisi tuna miaka na miaka tokezi za mababu tumezaliwa hapa.
Wewe bwana wewe.
Hapa kijijini hamna mswala mizimu.
Unamjua Sudi cha Pombe, Sudi cha Pombe? Unamjua Sudi?
Mimi nakwambia hivi, tokea babu yangu anazaliwa.
Hata Sudi mwenyewe, Sudi yule pale aliniambia hizo taarifa,
Wewe
Hamna wazee.
aliniambia.
Hiyo ripoti hamna, haipo.
usitutishe na ndevu zako hizo. Kwamba eti wewe sijui mkongwe wa kijiji.
Haipo hiyo ripoti. Yaani
Yaani hii hapa, hii mada tumesikia ni kwenu.
Sasa wewe unashinda hapa kijiweni. Wewe unashinda hapa kijiweni.
Sikia, wewe sio mkongwe wa kijiji.
Sasa shina kijiweni.
Unachokijua.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Si hapa unasikia?
Na kingine sisi hapa kijijini ndio nguvu kazi. Of course tunategemewa.
Kweli?
Nyewe wenyewe mnajua.
Kweli, kweli, kweli.
Sasa tunaposikia taarifa kama hizi hapa kama vijana, tunashindwa kuchukua uamuzi, wengine wanakaa wanabisha na kwa sio kitu kizuri.
Ndio.
Cha kufanya ni tuambatane na huyu jamaa ili zeni tuende kuangalia kama
Wabishi wabaki.
Okay, mimi naomba niwaulize kati yenu hapa
tunafanyaje.
Uliza.
mliokaa hapa, si ndio?
Na kujibu.
Naomba niwaulize kati yenu hapa ambaye amewahi kuona huo mzimu nani?
Sikia, mimi naweza nikakujibu. Mimi sijaona, ila nimeambiwa na mamake Feti.
Unaaminije kitu cha kuamini hujakiona?
Afu isitoshe huyo mama yake Feti, mwanae Feti huyo hayupo, alishapotea. Sasa utashindaje kuamini? Na amepotelea mtoni.
Huwezi.
Na wote hapa kijijini wanajua kama Feti kapotea.
Wangapi wangapi mmeona huo mzimu hapa kijijini sisi tokea enzi za mababu?
Na kupotea kwake alikuwa ameenda kuoga.
Dada, vipi huko nyuma muda ule nilipokimbia ilikuwaje?
Nilikuwa nyuma yako nakufuata.
Mbona sikukuona? Maana nilikuwa nakimbia nageuka hata sikuona.
Nilikuwa nyuma yako nakufuata.
Haya, basi tutaandike sisi tulale. Alafu siku zimebadilika, au kuna shida gani?
Nipo kawaida kama nilivyokuwa siku zote.
Sawa.
Tandike. Dada vipi?
Hamna kitu, sijisikii vizuri tu.
Sawa.
Wewe yala mdogo wangu, usiwe na wasiwasi.
Dada. Dada.
Vipi mdogo wangu?
Na sauti nimeisikia ni kama niloisikia mtoni.
Mbona mimi sijasikia sauti yoyote ile?
Mwenzako naogopa.
Lala bwana, acha uoga, usiku mkubwa huu.
Dada mimi naogopa, nimesikia kabisa kwa masikio yangu.
Ni uoga, usikie peke yako, mimi nisisikie. Lala bwana, mdogo wangu, tulale.
Hii sauti mbona kama ya mtoni? Ina mashaka au mzimu umwingia dada yangu? Na ioja nirudie mara mbili mara mbili.
Kitu kimepita hapa.